Kama The Voice ambao ni vinara wa mziki wa kapela hapa Tanzania na East Africa kwa ujumla, mnawasaidiaje hawa waimbaji wa mziki wa kapela walioko mikoani?
Nashukuru kwa hilo swali. Hapa nafahamu kuna kile kikundi kiko Nyakato kinaitwa
The Glory.
Yes, The Glory. Sasa nataka nizungumze hivi kwa namna moja. Changamoto ya vikundi ambavyo viko kanisani, yaani changamoto inajitokeza vingi, vinawachukulia waimbaji wengine kama threat. Nikimaanisha hivi, wanawachukulia wengine kama wapinzani wao. Nimekuwa sana nikihangaika na vikundi mbalimbali kuwaambia, jamani, tunapofanya kazi ya Mungu tunatakiwa tuwe wamoja. Ngoja nikwambie, The Glory hawawezi na hawatakuwa The Voice. Na The Voice hata wafanyeje hawawezi kuwa The Glory. Sonda Adilu hawezi kuwa The Voice, na The Voice hawezi kuwa Sonda Adilu. Sasa tunafanyaje? Sisi wote tumeunganisha katika mwili wa Kristo ili kuhakikisha chochote tunachokifanya, tunachomtukuza Mungu, tukifanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Neno la Mungu linasema hivi, nimesahau tu ni, lakini najua ni sehemu Paulo aliandika, sema hivi, msifanye neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Kila mmoja wenu amhesabie mwenzie kuwa ni bora kuliko yeye. Hiyo ndio imekuwa principle ya The Voice. Kwa sababu tutakapoanza kushauriana, kwa mfano kuna vikundi viko Mwanza, kuna vikundi viko Tanga, vingine si viko wapi. Kwa wale wote ambao watapata nafasi ya kusikia interview, nawaambia jambo moja. Jamani, vikundi vyote ambavyo tunamwimbia Mungu, tusifanye uimbaji kwa kushindana. Na kila mmoja wetu amhesabie mwenzake ni bora kuliko yeye. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu atawainua wengine. Lakini cha muhimu, kwa sababu tumeamua kumwimbia Mungu, tusiwe vuguvugu. Vijana waimbaji tunawajua, wakifika pale wametafutwa na wadada nini, basi.
Yeah.
Na hii ndio sifa ambayo vikundi vingi vya kapela tumekuwa navyo, kwamba wauni, yani wao wanaimbaga tu kutafuta wasichana. Ni sifa ambayo mimi kidogo kila mara napoenda imekuwa ikinitesa, na nikiwaambia watu jamani, hapana, ni kwa sababu hii style inaimbwa na vijana wadogo au vijana ambao wanaonekana mara kwa mara, wanafahamiana na jinsia vile vile tofauti. Na katika uimbaji watu ambao wako very supportive sana ni wadada, yani jinsia ya kike, wamekuwa wako very active hata kwenye mambo ya kusapoti, kuombea na vitu vingine. Kwa hiyo wakati mwingine hiyo imekuwa ina negative perception ya namna watu wanavyoperceive. Lakini kwa vikundi ambavyo viko Mwanza, mimi nawahusia jambo moja tu, wamtumaini Mungu, waendelee kufanya mazoezi, wawe na ratiba za kufunga na kuomba, kwa sababu Mungu kila mtu atamuonyesha shauri lake. Shauri la Bwana linatimia kutokana na kila mtu alivyopewa maono yake. Kwa hiyo usiniige mimi, mimi ndio hivi ambavyo Mungu amenipatia maono yangu ya kuendesha kikundi changu. Kwa hiyo na wewe Mungu atakupatia maono yako ya kuendesha kikundi chako. Kwa hiyo wote tukikutana kwa pamoja tunaujenga mwili wa Kristo.
Yeah. Kama The Voice huwa mna namna gani ya kufanya mazoezi?
Yes.
Maana The Voice imekuwa sasa ni kama vile ni kama chuo fulani cha elimu ambacho waimbaji wengi wa mziki wa kapela wakihitaji kuwa waimbaji wazuri lazima watazame The Voice.
Sawa.
Mna namna gani ya ufanyaji wa mazoezi katika kikundi chenu?
Sasa nitazungumza tu general, lakini huwa kuna mazoezi tunaita vocal training. Vocal training inasaidia kuweka sauti ikae sawa. Ukiingia YouTube utapata hayo mazoezi yapo. Kwa kila mtu anaweza kaangalia YouTube pale vocal training session, akaangalia mazoezi gani yatamfaa, ni hayo yanaweza kumsaidia. Vile vile physical exercise. Tunajitahidi kadri tunavyoweza. Mazoezi ya pumzi kidogo kwa ajili ya diaphragm na vitu vingine. Lakini vile vile mazoezi ambayo mengine tunafanya ni kujaribu kutengeneza sana chemistry ya, yani sauti zishikane unavyoimba, yani mtu akiwasikia asikie sauti moja. Kwa hiyo haya ni mazoezi machache. Wengine ambao wanataka kufahamu zaidi, tuwasiliane kama nilivyosema, Instagram account ya The Voice TZ au YouTube, pale utapata hasa Instagram account utapata contact zetu, tutaongea, kwa sababu hakuna wakati mwingine hakuna principle moja ya kufanya mazoezi, kuna principle nyingi. Kwa hiyo vocal training, physical exercise pamoja na namna ya kufanya ile chemistry ya sauti mnapokuwa mnafanya mazoezi.
Ya, okay, mpenzi mtazamaji wa Akaniwa 04 TV, nadhani tumejifunza vitu vingi kutoka kwa Obedi. Ya, nadhani ni vitu vingi kwa sasa tunaweza tukajifunza kutokana na vile ambavyo wao wameanza na sasa wamefika sehemu gani. Kwa vikundi vilivyoko mikoani, tusikate tamaa, tuendelee, tumuombe Mungu, na jambo kubwa ambalo anatusii ni kumuita Mungu katika kwa kila ambacho tunakifanya katika maisha yetu. Uimbaji ni talanta ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia na tuendelee kuifanyia kazi. Ya kwa tunapoendelea kuagana na wasikilizaji wetu na watazamaji wa Akaniwa 04 TV, nadhani ungetuaga na kawimbo fulani hivi.
Yeah.
Ya
Huu ni wimbo mmoja wapo ambapo Akaniwa aliwahi kufanyia rearrangement kipindi hicho. Alikuwa na kikundi chake fulani. Twapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni, na twangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno.
mpenzi mtazamaji wa Akaniwa 04 TV, kwa siku leo nimeenjoy sana kuwa na mwimbaji mahiri wa muziki wa acapella kutoka kikundi cha The Voice. Ya, akiwa nadhani ulikuwa ziara fulani hivi hapa katika mji wa Mwanza.
Oh yes. Oh yes, tulikuwa Geita, tulikuwa Bariadi, tukaja hapa Mwanza. Kwa hiyo tuko mapumziko.
Ya, mko wote.
Wenzangu kidogo wametangulia Dar es Salaam, mimi nimebaki na mke wangu. Tuko honeymoon.
Uko vizuri, uko vizuri bro.
Yeah.
Aya, unawaambiaje watazamaji wa Akaniwa 04 TV?
Jamani, Akaniwa 04 TV ni TV ambayo inakuhabarisha habari zote za makanisa yote unayofahamu wewe, na kukupatia ujumbe wa kiroho na kukuburudisha na kukuelimisha na kukutia moyo kwamba Yesu yuaja. Mungu akubariki sana.
Ya, usisahau kusubscribe Akaniwa 04 TV.